Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu. Asante kwa sauti yako ambayo inasemezana nasi majira hii. Umetupa neema ya ajabu sana na neema ya upendo, neema yako ya kipekee. Tunakubariki Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni kwa yote unaotutendea, unayetuwazia. Tuseme nini Bwana? Tunauona upendo wako. Tunapoishi tunauona upendo wako. Tukienda kazini kwetu tunauona upendo wako. Tukienda kufanya biashara tumeuona upendo wako. Watoto wetu wanasoma tunauona upendo wako. Kwenye maagano yetu tunaona upendo wako. Kwenye taifa letu tunauona upendo wako. Baba, kila mahali tumezungukwa na upendo wako Bwana. Tunakushukuru tena asubuhi ya leo. Yamkini hatukujua, tuhurumie, lakini tunajua pendo lako Bwana ndilo ambalo limesababisha umlete Kristo kwetu, na sazama sasa sisi ni wako na wewe ni wetu. Hata neno lako kutupatia Mungu ni pendo lako. Ninakushukuru na kuinua. Nalibariki jina lako Jehova, muumba mbingu na nchi ya vitu vyote. Tunakuinua, tunakutukuza, tunakupa wewe sifa zote, heshima nyingi na utukufu. Tunapoendelea kutulia mbele zako Babu, tupe neema tena, tusikilize neno lako kwa upendo, maana ndani ya upendo kuna utulivu, ndani ya upendo kuna adabu, kama ulivyotufundisha Bwana wiki iliyopita ya kwamba mwenye upendo na adabu, mwenye upendo na uvumilivu. Basi Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tumetulia mbele zako tukijua upendo uko juu ya yote. Unasema sasa nadumu imani, tumaini na upendo. Katika haya matatu lililo kuu ni upendo, kwa kuwa mahali ambapo pana upendo pana nguvu zako, mahali ambapo pana upendo pana uponyaji wako, mahali ambapo pana upendo pana amani yako, mahali ambapo pana upendo mapepo na majini na mashetani na mambo mabaya hawezi kutokea. Mahali ambapo pana pendo lako unatuinua, unabariki kazi za mikono yetu. Tukienda kufanya biashara unatupa faida, tukilima tunapata mazao. Kila anayefanya kazi katika agano la upendo Bwana humuinua. Tuseme nini? Asante katika jina la Yesu. Asante Bwana kwamba umeanza nasi, endelea nasi, kamilisha nasi. Naposimama sasa hivi kwa ajili ya kukamilisha ibada hii, Mungu mwema uliyetupa mwezi wa kipekee, mwezi wa mafuta mafuriko, mwezi wa kupanda juu, mahali pa juu kule juu kabisa, mahali ambapo tukika hapo tunainuliwa, tunabarikiwa. Pokea sifa Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Tupe basi Bwana masikio ya hao wafundishao, maana umesema tuwapatia masikio ya hao wafundishwao. Baba, tuko tayari, tunapokea masikio haya rohoni, tunakataa masikio yasiyopokea agizo, masikio yasiyopokea neno, tunakataa katika jina la Yesu. Mungu asante, pokea sifa, heshima na utukufu. Kwa furaha ya moyo tunakupigia makofi tena, kwa majeshi ya upendo tunakupigia makofi, kwa agano la upendo tunasema asante, kwa agano la upendo hata wamama nao wanakupigia makofi katika jina la Yesu. Baba asante, tunakupigia makofi, tunakupa vigelegele, tunakupa shangwe katika jina la Mungu wa majeshi. Wa baba wanakupigia miluzi katika jina la Yesu. Wa mama wanakupigia, wanakushangilia kwa vigelegele. Baba asante, pokea sifa Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni katika jina la Yesu. Amina. Yes. Uliyepewa neema, shika neno. Maono ya Mungu wa Eliya kizazi cha nne. Maono ya Mungu wa Eliya kizazi cha nne. Mwambie jirani yako, nimefurahi kukuona na kupenda pia katika jina la Yesu Kristo. Siku ya tatu nikasikia kwenye moyo wangu kwa habari ya kukamilisha somo hili la upendo, kwa sababu ya umuhimu wake kwenye maisha yetu. Kuna vitu vingine hata ukivijenga rohoni vinakosa pa kukaa. Ni sawa na nyumba, ili simame lazima uanze na msingi. Kwa hata safari ya maisha ya rohoni, kila jambo lazima liwe na msingi kwenye moyo wako. Msingi wa hilo jambo kwenye moyo wako ndio unaoamua aina ya nyumba unaotaka kujenga. Naomba nirudie hapo, maana yake ninaongea na wenye akili na wewe unayo akili. Kila jengaye nyumba huanza na msingi, na aina ya msingi ndiyo aina ya nyumba aliyokusudia kuijenga. Na uimara wa nyumba unatokana na msingi aliojenga. Katika ufalme wa Mungu kila jambo lina msingi wake na lina chanzo chake. Sikilize kwa upendo.
Kila jambo kwenye ufalme wa Mungu lina msingi wake, na jambo lolote likikosa msingi huwezi kusimamisha boma. Kwa upendo ana msingi wake, ana chanzo chake na ana limbuko lake. Amani ana chanzo chake, ana msingi wake, ana limbuko lake. Mafanikio vivyo hivyo. Chochote unachotaka, vipawa, karama, huduma, kila kitu kina msingi wake. Kwa kujua na kutambua hilo, ililazimu nikamilishe somo hili ili tuhitimishe kituo kinachoitwa upendo wa Mungu ndani yako. Niliwahi kusema, narudia tena, na usikilize kwa upendo. Ukiangalia, ukifuatilia, mara zote mwalimu sio mnufaika sana kuliko wanafunzi. Yanaongea jumla. Mara zote mwalimu sio mnufaika kuliko nani? Mwalimu anatoa nguvu nyingi. Ndio maana kuna walimu waliokufundisha wewe primary waliishia na diploma, sasa hivi una masters au una degree au unafanya PhD, lakini kuna aliyekujengea msingi wa kufika hapo ulipo. Na mimi nimesema hili siku zote kwa nia njema, kwamba unaposikiliza mafundisho au ufunuo ambao Mungu anaweka ndani yangu, mimi nanufaika sawa, lakini wewe unanufaika zaidi. Sijasikia amina kubwa. Nilikuambia siku moja, nimeombea kina mama wengi hapo wamepata watoto. Sijawahi kumwona hata mama moja azaa baba, huu mtoto tumtoe madhabahuni anatumika hapa. Ina maana wewe ndio unanufaika. Lakini maana yangu ni nini? Basi kama unanufaika na huyu aliyepakwa mafuta na Mungu, basi msikilize kwa makini. Na ndio hekima ya maisha, na ndio hekima ya wenye akili. Unapoona kuna mwenye akili mbele yako, ile hekima yake inakuvusha, yale mawazo yake yanakuvusha, basi wewe chukua hichi alicho nacho. Ndio maana kuna msemo moja, nadhani ni kula Arusha, wanapenda sana huu msemo kwamba mara zote unapotaka maziwa kunywa usimwangalie mkamua maziwa, si ndio? Angalia maziwa. Ile ni hekima ya wahenga. Ni kweli sio kweli? Kwa mimi nakukamulia maziwa, of course hata ng'ombe sio wangu. Ng'ombe ni wa mwenye naye, kwa maana agizo na maono. Mimi nakukamulia tu hayo maziwa, haijalishi nimevaeje, lakini nakukamulia maziwa ili unywe wewe upate afya. Haijalishi unanitafsiri vipi, lakini kikubwa nimepewa kazi ya kukamua nini? Maziwa. Na nimepewa kazi kuhakikisha maziwa nakamua na ninakupa unayanywa ili upate protini. Naamini umenielewa mpaka hapo. Sasa nataka nihitimishe kidogo tu pale ambapo Haki alizungumza, na nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya kikazi kwamba kuna kitu umejifunza kwake kupitia somo hili ambalo Bwana Mungu wa majeshi, ambao ni Mungu wa baba yako Elia Adamu wa pili, Mungu wa baba yetu, Mungu wa kuhani Nehemia Conqueror, na Mungu wako pia ametufunulia katika majira hizi za kizazi cha nne. Mungu wa Habakuki katika majira hiyo aliyotenda kazi na Habakuki. Sasa hivi hatuwezi kusema Mungu wa Habakuki, sasa hivi ni Mungu wa kuhani Nehemia Conqueror Elia. Na kama nataka Habakuki kamfuata Habakuki. Wajua kuna wengine vichwa vyao vimekaa kiajabu ajabu. Asiposema Mungu wa Yakobo, Ibrahim na Isaka, anaona kama hajasali. Mungu hutenda kazi katika majira. Amina kubwa. Amina kubwa. Ndio maana hata neno nasema aliyeandikwa imeandikwa ili tujifunze. Haina maana tunaishia hapo, si tumeenda juu kuliko yaliyo nini yaliandikwa. Na Yesu akasema andiko huua, roho huisha. Ndio maana kanisa la mwisho linasafiri, kituo kinaitwa cha Ufunuo, kizazi cha ngapi? Cha 4. Tuko juu ya yaliyoandikwa. Tuko pale juu sana, mahali ambapo tunamiliki, tunatawala na Kristo, na wewe unamiliki na kutawala na Kristo. Kama ni hivyo, mwambie Bwana asante, maana wewe unamiliki na kutawala na Kristo katika jina la Yesu. Sasa hebu tuangalie Kumbukumbu la Torati 10:12. Anasema hivi: na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako?
Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 12.
12.
Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako?
Yaani kwa leo ungesema na sasa jiweke jina lako. Na sasa Nehemia, na sasa Haki, na sasa Sauti, na sasa Weka jina lako. Mungu ataka nini kwako? Hebu muulize jirani yako, hivi unajua Mungu anataka nini kwako? Unajua wengine hata kuongea si wanawezaga kuongea, au tuwapige pawa kwanza. Muulize tena, hivi unajua hasa Mungu anachotaka kwako nini? Kwa sababu hiyo pia ndio changamoto iliyopo. Usipojua Mungu anataka nini kwako, sio rahisi hicho anachotaka kwako kamuonyesha. Mteja akija dukani, si kuna kitu anataka? Na wewe uliyoweka duka pale, si kuna kitu unataka? Ile nia, yale malengo yakiondoka kwa huyo, hawezi kufanya biashara. Kuna kitu Mungu anakitaka kwetu. Hebu endelea.
Ila umche Bwana,
La kwanza ufanye nini?
umche Bwana,
Hebu sema kumcha Bwana. Rudia tena, kumcha Bwana.
kumcha Bwana,
Ehe. Anataka ufanye nini?
kumcha.
Kumcha ni ile hofu ya Mungu ndani yako. Ile fear ya Mungu ndani. Kuna hofu ya kuogopa kufa, kuna hofu ya kuogopa wachawi, kuna hofu ya kuogopa kuugua. Si ndio jamani? Naomba nisikilize vizuri. Kuna hofu ya kuogopa kufukuzwa kazi, kuna hofu ya kuogopa kuachika au kuachwa, kuna hofu ya kuogopa kufeli na kadhalika. Lakini hofu inayozungumzwa hapa ni ya kumcha Bwana, hofu ya Mungu ndani yako, kwamba hata kama kuhani wa njia hanioni mahali niliko, siwezi kumkosea Mungu. Maana kuna wengine wanamwogopa kuhani akiniona, hiyo umefeli kama na hofu hiyo. Naongea na wewe. Kuna mwingine anaogopa hapa wakamilifu wataniona, hiyo hofu ukiwa nayo umefeli. Mungu anataka hofu yake ndani yako, ambao hata ukiwa peke yako kuna jambo unasema hili hapana, namkosea Mungu. Kuna nani anielewa sasa hapa? Siwezi kufanya hili, hili Mungu hataki. Moyo wako, nafsi yako na roho yako kwenye dhamiri yako ya ndani, ambao dhamiri ndio hakimu wa kweli. Unajua iko hivi, hata ile siku inaitwa siku ya mwisho. Hebu sema siku ya mwisho. Si tunaita saa ile na siku ile. Kuna rekoda huku ndani inaitwa dhamiri. Ni sawa na ile chip au mnaita nini kwenye simu ile nini, memory, si ndio? Ndio dhamiri. Ndio ile siku ya mwisho mtu akiondoka hahitaji ushahidi. Ina rekodi kila kitu. Kuna nini namba hapo? Ni kila kitu unachokifanya ina rekodi. Maisha kuwa ni njia yenyewe ina rekodi. Maisha, yani kila kitu kiko recorded. Hicho ndicho Mungu anachukua, hicho ni kinani, ndio kinafunguliwa. Hakitaji ushahidi. Yaani hahitaji nini? Ndio pale Mungu anasema hata wanadamu waliokuwa wanasema uongo mambo yao yatawekwa nini? Unajua wanadamu wana hekima, wamesoma, rahisi kulitengeneza jambo la uongo likawa la ukweli, sio kweli, la ukweli. Na wakaprove kabisa kwamba huyu alifanya. Kumbe hakufanya nini? Lakini ile dhamiri ndio shahidi wa kweli. Na ukiishi kwenye maisha ukikuta unafanya mambo mabaya, husikii hukumu, ujue umeshaisha kabisa hapo. Kwa sababu kinachoturejesha kwenye toba ni dhamiri. Kuna vitu kivifanya, dhamiri inasema hili umenikosea, unasikia kutubu. Ukikuta mtu dhamiri yake imekufa, anafanya hiki, hasikii dhamiri, ujue huyo basi. Yaani hiyo safari ndio hiyo anasema na jina la kuwa hai, lakini umefanya nini? Ila wewe hauko hivyo. Wewe hauko hivyo. Ukikuta dhamiri na kuhukumu, ujue hai. Hata kama umekosea, kuna jambo umekosea, Mungu nimekukosea, ilitakiwa hili jambo nifanye hivi, hapa nimekosea, ukatubu, ujue uko hai. Pigie Bwana Yesu makofi basi. Nimeeleweka simejaeleweka mpaka hapo? Muulize jirani yako, wewe sasa dhamiri yake na hukumu au imekufa?
Muulize tena, imekufa au iko hai? Kinachopelekea mwambie mtu jamani, ndugu yangu nisamee, nilikosea, ni dhamiri. Umepata somo leo? Yaani hicho ndicho ambacho Mungu hahitaji ushahidi. Kila moja nacho, kila moja na dhamiri. Umelala, unapodiscuss uko moyoni kwamba zaka sipeleke, nayo maandiko inaandike na rekodi. Kwa hiyo sipeleki. Hii nikipeleka hii watakula, inaandika recorded. Ila huku we shika neno kwani ame babangu ame, lakini dhamiri imesha rekodi. Unapomsengenya mwenzako unamsengenya kwa siri, alafu unamchukia, akitokea I say hey, haleluya haleluya, jina la Bwana libarikiwe, haleluya haleluya, kumbe umetoka kumteta hapo hapo. Haleluya, umetoka kumteta jamani. Dhamiri inafanya nini? Ina rekodi. Mnanielewa? Lakini leo uko peke yako chumbani, mke wako hayupo, mume wako hayupo, unasema jamani, huyu mke mimi anavyonijua huyu, yani nataka ningemwacha kazini, mwache. Dhamiri inaandika huko. Unanipata mpaka hapo? Ngoja, sasa anajifanya mjanja, nitamfanyizia. Ina rekodi. Kila kitu. Yani chochote ina rekodi. Kwa ile ndio neno anasema mtu anapokufa matendo yanatangulia wapi? Kwa ni ile dhamiri malaika wanakuja kuichukua tap, kabla hujafika wameshapeleka. Ndiye na muende kushoto, uende kulia. Waache huko uendelee kusema Bwana alitoa, jina la Bwana ibarikiwe. Ulale kwa amani, sina nini nani kule wewe. Dhamiri imesha kuchaguliwa kwa kwenda. Unaenda kaskazini, unaenda mashariki, utajaza wewe. Leo umeelewa vizuri hapo. Kwa kama ulikuwa unasubiri, unabana, unakuja hapo, unarudi kwenye dini ili uombewe. Hiyo haipo. Kwamba mimi nikifa nitaombewa, nitaimbiwa nyimbo nzuri na mataji na nani. Kuna mmoja akaniambia, yani baba, kipindi kile zamani sana si ya kuhani. Akaniambia yani tumeweka mishumaa kwenye kaburi la mama, yote haijazima usiku. Hii ni ishara kwamba ameenda mbinguni. Nikasema hiyo ni una utani kweli. Mishumaa kutozima ndio kaenda mbinguni. Nikasema huyu jamani ameshapigwa tayari hapa. Watu wangu wanaangamia kukosa nini? We mche Mungu hivi. Unaona hivi tunavyomwabudu Mungu, ndio unatengeneza mambo yako. Amen, uliyepewa neema kubwa. Unakuja ibadani, unapata neno, unafanya toba. Hii ndio unafanya ma? Umebarikiwa, nashukuru umenielewa. Amazing, tuendelee. Mungu ataka nini kwako ili umche? Mche nini? Bwana. Endelea.
Na kwenda katika njia zake zote
Na kwenda katika njia zake.
zote
Si tuna salamu nzuri hapa. Sio kwamba nani? Shika neno tenda. Shika ansa ni ili umche na kuenda katika njia zake.
zote,
Ndio shika neno huyo. Shika neno ni roho. Inabidi umpokee, umkubali. Ambia shika neno wewe rafiki yangu Bwana. Endelea tena na kumpenda.
na kumpenda.
Ishi hapo. Kwa kumbe mambo mangapi?
Matatu.
Matatu. Nisikilize wana wa Mungu mliopewa neema kubwa sana. Mambo mangapi? Kumbe Mungu cha kwanza anachotaka tumche yeye.
Matatu.
Tumuhofu Mungu, sio tumuogope. Mungu haogopwi. Mungu tunamcha. Umenielewa? Ukimuogopa Mungu maana yake ni yani kama kuna tafsiri ya kumuogopa ilenge kumcha, si ndio? Kama tafsiri kumuogopa kwa maana ni kumcha sahihi. Lakini Mungu anahitaji tumche. Amen, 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 amen. Amen. Tumche na hilo neno kuogopa manake katika heshima yake ya kumcha. La kwanza. La pili tushike na kutenda. Na la tatu tumpende. Sasa basi tungeyapangilia. Mwanzo ameanza kumcha, amekuja kutenda, amekuja upendo. Tungeyapangilia upendo anakuwa namba moja. Sababu upendo ndiye analeta kumcha Mungu, ndiye analeta kushika na kutenda. Unaweza kuyageuza kama ulikuwa unaandika. Kwa hiyo kumcha, upenda aanze, aje kumcha, aje shika neno. Huwezi kushika neno humpendi, huwezi kumcha humpendi, na huwezi kumpenda hushiki hutendi humchi, si ndio? Kwa anaanza upendo. Ukishampenda Mungu, kumcha ni kitu rahisi sana. Tuliona upendo unavumilia. Upendo hauna uchungu.
Upendo haukosi adabu. Upendo haununguniki. Upendo haukumbuki mabaya. Upendo hufurahia mema. Anasema hufurahia mema, hufurahia kweli. Kweli maana yake neno. Na kipimo cha kanisa lolote ambalo liko hai ni upendo. Namna gani lina upendo wa Mungu? Namna gani linapotokea jambo unalibeba kama lako? Nimesikia haki hapa anasema, nilifundisha wiki iliyopita kwamba mojawapo ya mambo tuliyojifunza kwa habari ya upendo, kuumia kwa ajili ya mwingine. Unaweza kabisa kuumia kwa ajili ya mwingine ambao sio ndugu yako, sio kaka yako, sio kabila lako, yani hivi ukaumia, ukabeba tatizo lake pasipo kutegemea akulipe chochote. Kwa sababu kuna kuumia kwa sababu unajua huyu atanisaidia. Yesu alipotolea mfano wa Msamaria aliyemsaidia yule aliyeangukia mikononi mwa wanyang'anyi, yule Msamaria hakutegemea chochote kwa yule. Anasema akambeba kwenye punda ya wake, leo ni gari, akampeleka mati kutibiwa, akasema kipona aishi nyumba ya wageni, na akalipa kabisa. Akasema jamani, kama bili itaongezeka namba zangu hizi hapa mtanipigia. Yesu akasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kama je, unavyojilisha wewe, unavyojihudumia wewe, ulivyo committed wewe kwa gharama yoyote maisha yako, unaweza mwenzako kumfanyia hivyo hivyo? Sina kataa. Tuongee kweli jamani, sina kataa. Kama nafsi. Sasa mjumbe ndo akaja na mpya nafsi, akasema, mjumbe akasema mimi sisemi mpende jirani yako kama nafsi yako, mpende jirani yako zaidi yako wewe. Nikakumbuka lile neno la Yesu ambao wanafunzi wakasema Bwana tuongezee nini? Yaani akasema hii ya kumpenda kama nafsi yako kizazi cha tatu, cha nne mpende zaidi ya. Tuna safari lakini ni nzuri, tutafika. Uliyepewa neema shika neno. Nikaona hapo sasa nikukumbushe. Hebu twende tena Kumbukumbu 6:5. Nakaribia kumaliza. Tushukuru pamoja.
Kumbukumbu Torati sura ya 6 mstari wa 5. Nawe mpende Bwana
Nawe mpende Bwana
kwa moyo wako wote wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
kwa moyo wako na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Mstari wa 6. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii.
Ndiyo kabisa. Uwafundishe haliposema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo, kwa roho yako na kwa nguvu zako, na uwafundishe na watoto wako. Siku moja nilikuwa napaka mafuta hapa watoto siku ya tano. Watoto wanakuja bila sadaka. Ina maana mzazi hawezi, yani mara mimi ukose wewe sadaka umpe mtoto, kumjenga ule moyo wa kufanya nini? Wa kutoa. Watoto wanakuja mikono mitupu. Lakini kweli je, wazazi hatuwezi kuwapa watoto sadaka, kuwajengea msingi wa kufanya nini? Wa kutoa. Kuna makosa wazazi wetu walifanya, hawakutujenga katika msingi wa Mungu. Kwa na sisi tunarudia yale yale. Hapaswi alaumiwe yeyote, lakini tunahitaji kuwa na akili. Kuna vitu vingi tunapambana navyo, ni makosa ya waliotangulia. Kwa hiyo nilitegemea, unategemea wewe uliyepata ufahamu wa Mungu, unajenga sasa msingi. Sisi hatufundishi watoto. Unajua kwa nini mifumo ya uovu inaendelea vizazi na vizazi? Kwa sababu wanawekeza kwenye generation. Tunaenda vizuri mpaka hapo. Kwa sababu unaona kama wanaita Freemason. Ni vitu wanawekeza vizazi, na hata wakiondoka hawa walisha train watoto wa tangu misingi. Hata wachawi unaona wanafundishaga mtoto akiwa tumboni. Kuna waliopandiwa uchawi tumboni mwa mama zao. Mimi nimeombea sana watoto huko nyuma. Vingine vimepandiwa uchawi vikiwa vidogo. Anasema mimi bibi alikuwa ananichukua siku moja ananiambia hivi hivi, twende hivi, fanya hivi. Sasa wana wa uovu kama wanajua kurithisha vibaya kwa watoto wao katika vizazi, manake sisi litakuwa zaidi. Hebu tufikirie kidogo, kama watoto wanakuona wewe huji ibadani, unakuja unapojisikia, Utegemee we kizazi chako kitakuwa na ibada. Rahisi kukigeuza. Rahisi kwa sababu hawajai kuona mama yao, baba yao uko committed kwenye ibada. Nisikilize wana wa Mungu. Hawajawahi kukuona uko committed, utegemee kizazi chako kitamcha Mungu. Kanisa mnanielewa mpaka hapo? Hakiwezi kumcha Mungu. Tegemea tu matatizo uko mbele baada ya muda si mrefu. Kwa sababu wewe mwenyewe hujajenga msingi wa ibada. Unakuja ibadani watoto unawacha nyumbani. Unaacha nyumbani watoto wanaangalia nini? Nini inaitwaje ile? Makatuni ya majoka. Nafsi ya katuni inaingia, inaharibu. Na dunia tunavyoenda nao sasa hivi, tukitaka kizazi ambacho utamshukuru Mungu mbele, lazima ukiengage kwenye neno. Bila neno huko utapata shida. Sababu uharibifu ni mkubwa. Hawa jamaa walimwekeza kwa muda mrefu, tumekuja kustuka wako hapa juu. Sasa nguvu ya kukabiliana nayo si tu ya mafundisho ya kawaida, nguvu ya Mungu ndiyo inaweza kubadilisha watoto. Tunaanza wapi? Lazima watoto wawe na ibada. Unakuja ibadani, njoo na watoto. Hujasema amena. Kwa nilikuwa nazungumza nini? Asa wafundishe na watoto wako. Jamani, hakuna kitu kinauma kama kuharibikiwa na watoto. Na usifikiri kila aliyeharibikiwa na watoto alipenda, never. Mungu atusaidie. Lakini haya yote yanatokana na nini? Na moyo wa kumpenda nani? Kumpenda Bwana. Mpende Bwana Mungu kwa akili zako zote, kwa nyingine. Na hili niwahi kufundisha muda mrefu. Unaona kuna jambo unatamani ulifanye kabisa, kwamba Mungu akinibariki hili jambo mimi Mungu atafanya kitu. Nazungumza akili, si ndio? Muende kuhani, mwambie kuhani, mimi natamani nifanye hiki kitu, hebu niombe nipake mafuta. Ndiyo akili hiyo, si ndio? Baba, mimi niombe, kuna kitu nakisikia kwenye moyo wangu baba. Natamani kunipate pesa. Nina jambo hili nalifanya, liombe babangu. Hili jambo likifanikiwa, nanunua Costa ibebe wakamilifu waje kanisani. Sasa unajua kwa nini hatufanyi hivyo? Upendo haupo. Tuna ubinafsi. Yaani Mungu hana nafasi kwenye maisha yetu. Mungu anakuja tukiwa na shida. Mungu anakuja tukipigwa. Si ndio jamani? Mungu aturejeshe upendo. Mungu akurejeshe upendo. Kwa akili unaona kabisa mimi Mungu amenipa roho ya maombi. Acha nitakuwa naomba kila wiki pale kanisani. Naenda kushinda pale. Jamani, tumeshindwa kila kitu. Hata muda Mungu aliyotupa tumeshindwa. Sadaka hatuwezi kutoa na muda pia. Tuko busy, sina uhakika kama wachawi nao wanaweza kuwa na ubizo huu kwa sababu sijajua huko. Lakini unaweza ukasema mimi kila wiki natoa muda wangu kuombea nini? Ndio mpende Bwana Mungu wake. Yaani unatafuta, una search, unaangalia hii nyumba yetu. Jamani, sisi ni wazazi. Unapoishi pale kwako, so unaona hapa fence haipo. Inasababisha watu wajipitie hapa, wanaiba kuku hapa. Nikiweka fence hawataiba kuku. Si ni akili ile ile, yale sio maono, si ndio? Kuna pambano ujenge nini? Na kanisa ni hivyo hivyo. Kule kwa waimbaji pale ningenunua pale nani? Amen, amen, amen. Ningenunua kitu fulani pale, Mungu angepata heshima. Mmoja akapata wazo, akaenda kumshirikisha mgazao, unaona pale tunapata shida vyombo, hatuwezi kufanya hiki kitu kwa Bwana. Akapaka sasa, ndio tunaweza kufanya. Hebu tumwambie baba, baba, hey, si tuna wazo hili zuri kabisa wanangu, fanyeni. Ndio mpende Mungu kwa akili zako. Hata hiyo unashangilia pia jamani. Hata kwenye hela unashangilia. Yaani kwenye hela ndio unashangilia zaidi. Amen, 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 amen. Kwa moyo wako wote, kwa akili zako. Sasa 2.5 hii hapa. Unafikiri hiyo milioni wa hizo walizochanga kila moja milioni 1,500,000, milioni 2,500,000 hawazitaki. Tena pengine alikuwa na shida nazo. Lakini kwa sababu haki ya Mungu kwanza. Kuna kitu tunasema haki ya Mungu ndipo haki yako. Pende Bwana Mungu wako kwa akili yako yote. Akili. Akili ni uwezo wa kutafuta majawabu kwenye nyumba ya Bwana.
Uwezo kutafuta majawabu kwa kuhani wako asimamaye mbele yako. Kwamba huyu kuhani hili nikilifanya mimi, Mungu atapata nini? Heshima. Ndiyo inaitwa nini? Akili. Bwana kupa akili leo katika jina la Mungu wa majeshi. Endelea Amazing, ndio namalizia hapo.
Na jirani yako kama nafsi yako.
Na jirani yako kana jirani sasa anaanza mkamilifu. Neno anasema si watunza nyumbani mwake ni mbaya, amekaa na nini? Amekaa na imani. Jirani. Nikasema unamuona huyu mkamilifu. Kila siku unaona anavaa nguo ile ile. Kila siku kiatu kile kile. Kila kitu nguo ile ile. Hapahitaji mpaka Mungu aseme na wewe. Sio kila jambo Mungu anasema. Yaani Mungu hawezi kusema na wewe vitu vya nguo. Hawezi kusema na wewe vitu vya mtaji. Mungu anasema mambo makubwa. Vile vinatokea na moyo wa upendo. Kuna moyo wa upendo unaguswa nao. Hivi nikitafuta nguo huyu hata 50,000 ukamnunulia nguo, Mungu hajapata heshima? Hivi yule hata kutamkia neno. Unaona huyu mtaji, miaka nenda rudi, nahangaika mtaji. Niliwahi kuambia hapo wengine hapa, anahitaji mtaji 50,000, wengine laki, wengine 200,000 tu. Hata ungeamua kwa mwaka mmoja utafute hela utaipata. Na jirani yako kama sasa tusipotimiza hila agano la upendo tunabarikiwaje? Ameishia hapo hapo, umeizewa anaendelea. Endelea.
Imekamilika.
Imekamilika. Jirani yako kama nafsi yako. Hebu mwangalie uliyekaa naye hapo. Huyo ndio jirani yako. Hata kama mmeoana ni mke na mume, ni jirani yako kwa wakati mwingine. Ni jirani mwingine wako kanisani. Upendo ni wa lazima. Lakini kama alivyofundisha haki, huko kuna mahali pa upendo pako juu sana, kuna vituo ambavyo inabidi upite, amevizungumza, si ndio? Si mnavikumbuka? Amezungumza dhiki. Huwezi kufika kwenye upendo paka uwe tested. Lazima Mungu akutesti kwanza. Bila hivyo, kwa kuna vitu vingine unapitia sio majaribu, sio adui, sio shetani. Ni Mungu anaangalia, je, moyo wako wewe unaweza, unanipenda? Ndio maana Paulo akasema nimejifunza kuishiwa, nimejifunza kuwa navyo. Kwa kuna maeneo Mungu alimpitisha mkamue, tunaita kukamua nini? Moyo. Kwa dhiki kama ni Mungu ameiruhusu, haki amewatafsiria bila shaka, si ndio? Usiogope kama ni Mungu anakupitisha ili ufike ngazi ya nini? Ya upendo. Ni mahali unapitia pa mateso, pa maumivu, amena kubwa, lakini Mungu kwa kuwa ni mwema hukusaidia na hukuwezesha. Amena, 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 amena. Na hiki kipindi kinaweza kumpata mtu mkamilifu yeyote kwa makusudi ya Mungu. Kwa zile zikuwa ni ngazi, zile steps hizi unapanda hivi. So unaona gorofa lina. Kwa hiyo ili ufike hapa juu panaitwa upendo, lazima uanze huku chini. Unakutana na nini? Na dhiki. Unapitia. Unaumia. Wakati mwingine machozi unasikia, lakini Mungu anasema panda, nataka uende huku juu. Sababu kule juu kwenye upendo ndiko kuliko na baraka zetu zote. Mungu hawezi kuachilia mafuta ya utele kwa kanisa ambalo halimpendi. Unakamtaji hivyo unaenda, lakini Mungu anataka uende juu. Lazima ufike mahali pa nini? Pa upendo. Sasa kama uliwahi kupitia hiyo dhiki, ukaogopa, huo mtihani umefeli, na kanuni ya ufalme wa mbinguni unarudia mtihani. Kama unataka labda degree ya kupewa, lakini kama unataka ya kusoma kabisa ili hata mgeni aseme huyu kweli amepita darasani, huo mtihani inabidi ufanye nini? Urudie. Kuna saburi kuhani amekufundisha. Uwezo wa mtu kuvumilia, kustahimili mateso bila kukata tamaa, ndiyo inaitwa nini? Saburi. Uwezo wa kuvumilia changabari. Hata makuhani wengi unaona tulikuwa wengi, ilipotokea shida na mateso na changabaridi wakaishia mataa. Walikuwa wanapita kwenye nini? Kwenye saburi. Mateso makubwa, kukosa chakula, kukosa ada za watoto, watoto wamefukuzwa shule wote, Unafanyeje? Kuhani anapiga hesabu hivi na hivi na hivi na hivi. Anasema bana, hii naona kama Mungu hakumuita Elia. Alikuwa anapita kwenye saburi. Amina. Ni tabia kuwa mtulivu na mwenye matumaini wakati wa kusubiri jambo fulani kutimia, huku ukiendelea kutenda mema hata kama pale mambo yanapokuwa magumu. Ndiyo inaitwa nini? Saburi. Hata wakati mambo magumu humwachi Mungu. Sema amina kubwa. Na hii pia inawatesa sana mabinti. Anaona umri unaenda, wenzako alisoma na watu wana watoto na kila kitu. Nilifundisha hapa juzi. Nikasema issue sio kuzaa. Umezaa na nani? Issue sio kufanya nini? Yaani issue sio kupata mtoto. Huyo mtoto umezaa na nani? Kwa sababu ndio umeanzisha kizazi chako hapo. Ukizaa na linjemba jizi jizi ndio umeanzisha kizazi hapo mwanangu. Mtoto umepata, lakini kizazi chako umepata njemba jizi. Ndio umeanzia hapo. Maana vingine tuambizane ukweli kabisa hapo. Tusipepesane macho hapo. Ni sawa umevaa, lakini njemba lenyewe hilo mwanangu ndio hivyo. Jizi jizi halieleweki, ndio umeanzisha kizazi chako. Umebeba saa mtoto mgongoni, mtoto mzuri, na watu wanaona sio na mtoto sawa, hata mimi nakubaliana, lakini babake ni nani? Hicho kizazi ulichokianzisha cha njemba hilo jizi. Kisa ulikosa nini? Saburi. Mungu atie nguvu wanangu. Mungu atie nguvu wote katika jina la Mungu wa majeshi. Meza njemba lila rushwa lifisadi la kutisha. Lilikupa pesa sawa, lakini la kula rushwa linatisha, halina huruma. Unategemea kuna kizazi hapo? So unajua pia ni mzee wa matengenezo. Sasa matengenezo hapo kuja pia unakubaliana nayo. Usikubaliane naye tu, sema amina kwamba utabarikiwa ndio utatajirika. Hata matengenezo yanapokuja unakubali vile vile. Katika jina la Mungu wa majeshi. Tuangie Bwana makofi hapo. Kwa jamani, saburi ni muhimu. Tunaenda vizuri mpaka hapo. Kwa sababu vitu vingine unapiga hesabu sawa. Nimemtumikia Mungu miaka yote. Yaani hiki tu ndio kinikoseshe kwenda mbinguni. Sasa kuna maisha baada hapa. Sawa, naweza kwenda huko nikaamua kufanya kutafuta maisha na kadhalika. Lakini ndicho Mungu alichoniitia kwa sababu ya maisha na ugumu fulani. You have to think. Ukifikiri unapata jibu, unatulia, unapiga kazi na Mungu anapata heshima. Pendo la Bwana liishi ndani yako. Pendo la Bwana liishi ndani yako.